Mtazamaji wa DW, naamini ujasiri ni pamoja na mtu kudiriki kumwachilia ndege aliye naye tayari tunduni ili anase mwingine. Neno hili linajidhihirisha kwa binti Sabra Mwinjuma ambaye aliamua kuacha kazi nzuri ya uhudumu wa hoteli ili kuanzisha biashara nyingine, na sasa Sabra anatengeneza achari na pilipili za kusaga ambazo huuza maeneo mbalimbali. Hapa nipo na Sabra Mwinjuma, binti ambaye aliamua kuacha kazi ya hoteli kwa ajili ya kutengeneza achari, na hapa anatueleza kwa nini amechukua uamuzi huo.
Kwa sababu ya muda na maslahi. Kazi ya kuajiriwa inapoteza muda, pia muda mwingine mishahara inacheleweshwa. Kwa hiyo unakuta majukumu yanakutana, yanagongana, shida zinagongana. Lakini kujiajiri mwenyewe nimeona kuna manufaa tofauti na kuajiriwa, ndio maana nimeamua kujiajiri.
Kazi hii imekuwa na msaada gani kwake tangu imeanza hadi sasa?
Manufaa makubwa tofauti na nilivyoajiriwa. Sasa hivi naisaidia familia yangu tofauti na mara kwanza mpaka niwape tarehe subiri mpaka si nini nini. Lakini sasa hivi nawasaidia kwa wakati, pia namsomesha mdogo wangu, nimenunua kiwanja na mambo mengine mengi tu.
Mara baada ya Sabra kutengeneza chichandu hizi huwa anasambaza na kuuza maeneo mbalimbali. Na hapa tunaye Bwana Isa Mushrif ambaye ni mmiliki wa genge na mteja mzuri wa kununua pilipili ya kusaga kutoka kwa Sabra.
Sasa hivi sio bali kukaa tu kufanya kusubiri biashara za watu wengine au kusubiri pesa ya mume wake labda nyumbani. Hapana, anabidi mwanamke ajishughulishe kama hivi anavyofanya dada yetu, anafanya vizuri, anatengeneza siki yake. Pilipili hii ni nzuri kabisa na sisi tunanunua. Na pilipili pia ni nzuri sana katika ulaji wa vyakula vingi, mfano hususan katika chakula cha wali unaweza ukaweka ile, pia inatia ladha na inatia nani msisimko vizuri kwa kula chakula.
Ziko kwenye ubora kwa kweli, pilipili zake zinafaa sana kwa samaki. Na washauri wanawake wengine nao vile vile wajiunge katika masuala ya kutengeneza pilipili na ujasiriamali kama anavyofanya Sabra. Sabra sasa hivi yani amekuwa ni mteja wetu mzuri wa hizi pilipili na wateja wengi wamezikubali pilipili zake.
Sabra ana ushauri gani kwa wanawake wengine?
Kazi zipo nyingi za kujiajiri mwenyewe. Sawa, kuajiriwa ni vizuri, lakini muda unaenda sana. Pia inakuwa kama utumwa.
Mtazamaji wa Deutsche Welle, Sabra ameweza, naamini na wengine hawatoshindwa. Kikubwa ni nia njema na dhamira ya kupiga hatua katika maisha. Kutoka hapa Buguruni jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Juma wa DW.